Na mtazamaji, mkewe Naibu Rais Dorcas Gachagua hii leo kunradhi, amehudhuria hafla ya michezo ya watu wanaoishi na ulemavu katika uwanja wa Kasarani ambao uliandaliwa na Kamati ya Olimpiki ya Walemavu nchini. Katika michezo hiyo palikuwa na kambi ya matibabu ambapo wanafunzi walipata kufanyiwa uchunguzi wa afya ya macho, sikio, miguu na mikono pamoja na midomo. Mkewe Naibu Rais pia alishuhudia michuano ya soka ya walemavu. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Olimpiki ya Walemavu nchini Thuo Chege alimwomba mkewe Naibu Rais kuwa kinara wa timu ya wachezaji walemavu pamoja na kusaidia timu hiyo kuwafikia ruwaza yake.
We are planning to bring them up and to have facilities that they can be able, one, to access a place for games, so that some of the places like this, maybe they are not very well designed for them. So we want to have facilities that will be able to rehabilitate them, hospitals that you take care of them and make sure that they are well taken care of. And of course, sporting facilities that are adequate and put so that they can facilitate their sports that they can be able to sport like anybody else. Some of these facilities, perhaps they were not designed with them in mind. So we want facility to come up with facilities that will be well designed so that they can be able to play like everybody else and feel good.